Na hapa kushoto kwangu nina mmoja kati ya watu ambaye huyu mtu naenda kufanyia leo video, mtumishi ana mtu wake wa karibu sana ambaye anaweza kummanage. Faza, habari yako?
Salama kabisa bali.
Safi.
Ndio.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu ni kwema.
Sawa sawa. Ningependa nifahamu japo kiufupi, mtumishi kama mtumishi umeweza kumfahamu vipi?
Mtu wa Mungu nimeanza kumfahamu muda mrefu na tulikutana naye muda mrefu sana. Kimsingi tumefahamiana sisi katika utumishi wa Mungu na nimeanza kufahamiana naye tokea 2013.
Sawa sawa.
Nimeanza kufahamiana naye ambaye tulikutana kwenye mikutano mbalimbali, yeye akiwa mwimbaji lakini mimi nikiwa mhubiri wa neno la Mungu katika idara ya CS ya vijana.
Sawa sawa. Na ukiwa kama ndugu yake wa karibu sana kama jinsi ulivyoongea japo kwa uchache, je, leo mnaenda kufanya jambo kubwa kama hili, madhumuni hasa ni nini?
Lengo la kuja kufanya maandalizi kama haya, kwanza moja ni kuifikia jamii kwa ajili ya neno la Mungu, kwa maana ya kumtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Kwa ndo lengo hasa ambalo limetuleta hapa na kuhakikisha kwamba tunafikisha neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Naam.
Naam, mtumishi, mimi sina mengi sana ya kusema kutokana na mwenye kichwa chako sasa hivi kishapata moto. Basi kwa hayo machache ulionipa na kuomba uendelee kuenda kuwapanga vijana ili wakae katika sekta zao. Lakini la mwisho kabisa na kuomba umwambie kitu chochote ndugu yako huyo mtu wa Mungu kwa sasa hivi kama anakusikia.
Mimi jambo la kumwambia ambalo ni la msingi sana, kwa sababu huduma hii ni Mungu kimsingi ambako amemwitia kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Kikubwa tu ni kwamba aendelee kunyenyekea na kuendelea kumuomba Mungu zaidi, na Bwana ataendelea kumpa maarifa zaidi na hekima kwa ajili ya utumishi wake.
Da, bwana nashukuru sana mtumishi. Ubarikiwe sana. Pia niwatakie kazi njema na maandalizi mema.
Asante. Asante sana.
Haya. Naam. Mpenzi mtazamaji, kama unaniangalia sasa hivi, sisi ni Micky Media, mimi pamoja na wenzangu. Wenzangu ni wengine ni madirector huko sasa hivi ambao tukiwaangalia, cameraman nifuate moja kwa moja huku ili uone ndugu zangu wanavyopambana. Kama unavyoona hapo. Hapa kwangu kuna milkshake na kushoto kwangu kuna mtu mmoja anaitwa Supply. Kama unavyoona wapo katika settings za kamera muda huu unaanza kuangalia. Bwana, mambo vipi?
Na poa wanangu, ila tumechoka sana, na bei tungetuacha kwa sababu vichwa vilikuwa vinauma.
Najua kwa kweli hilo kitu nakifahamu hata mimi mambo haya. Kama unavyoona kabisa tumependeza hapa. We, kama unavyoona tumependeza kabisa wote, tumepiga nguo nyeusi, yani safi kabisa. Bwana, Micky Media ni raha sana. Kwa unavyoona huku kushoto kwangu kuna bwana Supply. Bwana Supply vipi?
Safi.
Unajisikiaje na hizo changamoto za kuchezea hapo kamera?
Kawaida.
Au sio? Bwana, hao mimi sitaki niwavuruge sana kwa sababu katika kama meli hawa ndio manaoza wenyewe, na kama kwenye ndege hawa ndio marubani. Kwa hiyo utapowavuruga hawa basi utakuwa umeharibu kila kitu. Twende tukaangalie watu wengine wanajiandaa vipi, lakini pia nina surprise nzuri kabisa kutoka huku. Tutaenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Full Tanki, tupo naye huku. Sijajua kapewa shingapi au sijajua kapewa script gani atacheza leo. Kwa hiyo kama kameramani, ningependa unifuate moja kwa moja ili tuende tukamwangalie kitu gani ambacho anachoenda kutufanyia siku ya leo. Oh yeah.
Tunapeana mikono hivi.
Wewe hapo ndio unayezungumziwa katika hizi. Unaachana na dada anaondoka zake, wewe ndio unamkubali pasta sasa kama vile yani kana kwamba wewe sasa hivi ndio Yesu kaingia mwilini mwako.
Yaani ndo
Sasa tusikilizane.
Unaamua kuondoka naye.
Hapo hapo unapomkubali pastor Full sawa?
Inakata.
Demu ameruhusiwa ameondoka. Wewe unachotakiwa.